Kwa miezi miwili sasa, mhariri na mwanahabari mzawa wa Australia Julian Assange amekuwa akijificha ndani ya ubalozi wa nchi ya Marekani ya Kusini, Ecuador. Ubalozi huu wa Ecuador uko kusini magharibi ya London katika mtaa wa Knightsbridge, na jengo hili li jirani na duka maarufu la kitajiri Harrods. Kujificha kwa Assange kuna kutokana na mashtaka anayofanyiwa na Uingereza, Marekani na Sweden kwamba aliwabaka wanawake wawili na pia alifichua siri za Marekani na kuziweka katika tovuti ya WikiLeaks. Nje ya ubalozi wamepiga kambi wafuasi, wapenzi na watu wanaofuata nyayo za au mawazo ya Julian Assange. Wameweka mabango pale, wanapiga kelele kuwashutumu askari ambao wanalinda ubalozi wakimsubiri Assange atoke au atolewe, kurudishwa au kupelekwa Ecuador kama mkimbizi au mwomba hifadhi. Serikali ya Uingereza imedai kwamba akitoka nje tu watamtia nguvuni, na hawa wanaomtetea nje pale kutoka nchi mbalimbali wanasema Assange kuna hatari ya kumua au kumdhuru. Ili kujua mengi zaidi tulikwenda pale kuzungumza, kuona, maana kuuliza bwana si ujinga.
Nobody made a 999 call asking for your assistance, did they?
So why are you here, Glenn?
Julian Assange, the man that is trapped inside that building, is responsible for publicising over the internet, on his website WikiLeaks, documents held in secret by many governments around the world. These document atrocities against the Iraqi people, the Afghani people, in fact many of the war zones around the world. And he's released this information to the public.
Comment s'appelle-toi?
Bonjour la Tanzanie, moi je m'appelle Caroline et je suis française.
Habari gani Tanzania?
Et c'est la deuxième fois que je viens à Londres, déjà.
Mimi jina langu ni Caroline, mimi ni Mfaransa. Ni mara yangu ya pili kuja hapa London.
Et là, on m'avait envoyé un email en me disant que c'était dangereux pour lui, parce que la police essayait de rentrer.
Nilipokea barua pepe kwamba maisha ya Julian Assange yamo hatarini na kwamba tusipokuja kumuunga mkono, zimepatikana habari kwamba maskari wa Uingereza walijaribu kuja usiku ili wavunje milango waingie kwa nguvu ndani wamuue Assange.
La police anglaise a essayé de rentrer il y a quelques jours, en fait, dans l'ambassade pendant la nuit. Et si les gens n'avaient pas dormi devant l'ambassade, ils auraient emmené Julian, ils l'auraient extradé.
Kwa hiyo kama tusipokuja kulala hapa nje ya ubalozi atahamishwa Mkuku.
Donc moi je suis venue ici, je dors là la nuit, je suis là le jour. Et la nuit, on fait des tours de garde.
Kwa kila mara huwa tunapiga picha, tuna usiku tunasambaza habari mitandaoni.
Et si jamais ils rentrent, je filme. Et la fois où ils sont rentrés, on a filmé.
Toka tumeanza kufanya hivyo wameogopa, hawaji tena.
Et après, c'est parti. On a envoyé sur Internet, les gens sont venus. Et donc voilà. Donc,
Julian Assange alizaliwa Julai 1971 Australia. Akiwa na miaka 6 wazazi wake walitengana. Akawa anatangatanga na mama yake. Mama yake alikuwa anagombana na babake, kwa hiyo ilibidi akimbie na mtoto. Kati ya miaka 6 hadi 16 katika kipindi hicho, mtu na mama yake waliishi miji 50 na Julian alihudhuria shule 37. Inasemekana siku nyingine alikuwa anakaa shule siku moja tu anahama. Akiwa na miaka 16 ndo akaanza shughuli za kuvuruga mitandao. Shughuli hii ambayo Kiswahili hatuna neno, tunasema tunatumia bado neno la Kiingereza hacking. Hacking ina maana kuvuruga mtandao. Saa nyingine kuna watu wanaoharibu, kwa mfano wanaweka virusi kwenye mitandao au wanaingia katika blog, katika sehemu mbalimbali kuvuruga. Sasa yeye alipelekwa mahakamani mwaka 1991 na mashtaka 31 yaliyogharimu dola 100,000. Inadaiwa kwamba angepelekwa jela miaka 10 kama asingekuwa na maisha ya ghasia utotoni. Hiyo ndio ilikuwa utetezi. Katika kipindi pia Julian Assange alioa, ana watoto wawili, Kurwa na Doto, msichana na mvulana. Kati ya mwaka 1993 au 99 hadi 99, Assange alijihusisha sana na mambo ya kompyuta na uchunguzi wa siri za mitandao, na alichangia kama mtafiti kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 1997 kuhusu shughuli ya uvurugaji wa mitandao, hacking. Kwa tunaona kama ni mtaalamu wa mambo haya. Kati ya 2002 mpaka 2005 aliingia vyuo vya Melbourne na Canberra, lakini hakumaliza. Alishia katikati inavyodaiwa katika tovuti ya Wikipedia. Wanasema kwamba alisema kwamba chuo kilikuwa kina wanafunzi ambao walikuwa wanafanya kazi ya utafiti au wanajifunza kwa ajili ya majasusi wa Kimarekani. Basi kutokana na hiyo alikuwa anasomea hesabu, fizikia, falsafa na sayansi. Ikabidi kwa ghadhabu ndio akaanzisha WikiLeaks mwaka 2006. So Glenn, are you not afraid to be here? There's a lot of coppers and there's a lot of CIA watching and all the Big Brother stuff.
I've been arrested before. After a few times, you stop caring. This is too important. This is bigger than me.
Why is this important?
It's about freedom. It's about information. It's also about power and control. Not just the power of the people that are in charge, but normal people trying to take the power that has been stolen off them back. Because when we know what people are doing, we can publicize it and we can change hearts and we can change minds. We can influence opinion. Without that information, we're powerless. So it's important that Julian's freedom is preserved so he can continue doing his work.
It's real terrorism to tell the truth. And we feel really protected by the wonderful Metropolitan Police Force. We feel extremely threatened having an Australian terrorist across the road from where we live. Thank you. Thank you for looking after us.
Let I see.
Un petit peu, mais surtout, moi, j'ai été arrêtée par la police deux fois en venant ici et en repartant de chez moi.
Nimewahi kutiwa nguvuni, hata kwetu Ufaransa waliniuliza kwa kidai mie ni gaidi.
Et on m'a posé beaucoup de questions, en fait, sur ce que je faisais à Londres, qui je voyais, etc.
Walikuja wakaniuliza maswali mengi. Naogopa kurudi Ufaransa, shauri napigania haki za binadamu na demokrasia.
Et là, quand je suis venue il y a quelques jours, la police m'a carrément arrêtée, mis dans une cellule, en fait, et m'a fouillée complètement, comme si j'étais une terroriste.
Wameshatia alama katika kitambulisho changu. Kiasi fulani naogopa ndio. Kati ya mwaka 2007 hadi 2010 shughuli za WikiLeaks zilikuwa kubwa sana. Na wakati huu Julian Assange alizunguka nchi mbalimbali, kuwepo Kenya, Tanzania, Misri, Hispania, Ujerumani, na alihudhuria mikutano mbalimbali iliyohusika na habari za wanahabari na uhuru wa kujieleza. Mwezi wa 6 mwaka 2010 alikuwa katika jopo la mkutano Ubelgiji lililoongelea namna serikali zinavyotoa miongozo ya siri kuzuia magazeti yasichape habari fulani. Katika kipindi hiki ndo alianza kufuatwa na askari wa siri na mashushushu mbalimbali, na mawakili wake wakamshauri, bwana, usiende Marekani. Na mwaka 2010 ndipo habari zilianza kuenea kuhusu WikiLeaks ilifichua habari hizi zinazodai kwamba askari wa Kimarekani waliua watu Iraq na Afghanistan. You think the charges have been said about him being a rapist and a liar and stuff like that?
They are a manufactured story to shut him down. The Evidence of woman who has alleged the rape. She has made a signed statement to the courts in that she did not want to prosecute him for rape, merely to get him to have a HIV test. It was the Swedish state authorities, probably under American pressure, that actually pressurized her into lodging a rape allegation.
Mbali na watu wanaotaka Assange apelekwe mahakamani, auawe au kwamba ni gaidi, pia kuna wafuasi au watu wanamtetea. Mathalan, rais wa zamani wa Brazil alikuwa kiongozi kati ya mwaka 2003 mpaka 2010, Luiz Lula da Silva. Luiz Lula anasema kwamba ni kosa kumshtaki Assange. Lula msimamo wake, yeye sio msomi, alikuwa mfanyakazi na ni mmoja wa viongozi maarufu kwamba alikuwa anafanya kazi kiwandani zamani na aliwahi kukatika kidole akiwa kazini, kwa ana vidole 9 tu. Mwingine ni Rais Vladimir Putin wa Urusi ambaye anasema kwamba kumfunga Assange ni kosa na kwamba anastahili tuzo la Nobel, tuzo ambalo la Nobel linatolewa kwa watu wanaopigania amani duniani.
Caroline, tu vas rester ici jusqu'à quand?
Bah, je sais pas encore, j'ai vraiment pas beaucoup d'argent, je suis au chômage, donc heureusement les gens ils donnent beaucoup de nourriture.
Nilimuuliza Caroline atakaa hapa mpaka lini? Akajibu,
Julian,
Quel gens te donne la nourriture?
sijui bwana, sina pesa nyingi.
n'importe qui, des gens qui passent dans la rue nous apportent des parapluies, de la nourriture, de l'eau, etc., même des couvertures.
Lakini wapo watu wanatusaidia, wanatupa chakula. Nikamuuliza watu gani hao?
Et il y a une grande solidarité avec les gens parce qu'ils comprennent qu'on dort là, en fait.
Wapita njia, wanatupa miavuli, maji, chakula, mablanketi.
Et heureusement que je peux manger bien tous les jours parce que c'est très cher la vie à Londres.
Wapo watu wanatuunga mkono, ndio.
Oui, c'est
Et là, je suis venue vraiment,
Ni ghali sana maisha ya London.
hard, hard.
Sijui nitakaa hapa mpaka muda gani.
ouais, c'est pas du tout très, enfin, j'ai pas du tout d'argent.
Siwezi kulala hapa sawa. Unajua mwaka jana niliadhibiwa na maaskari.
Donc je sais pas quand je vais rester. Là, c'est très fatigant, on peut pas dormir.
Bado siko sawa.
Parce que la première nuit, j'ai fait l'autobus et j'ai un peu
Tunalala kidogo sana, tunalala kidogo sana. Je, kwa nini Julian Assange anajificha ndani ya ubalozi wa Ecuador? Kuna mashtaka mawili. La kwanza kwamba aliwanajis, aliwabaka wanawake wawili wa Kiswidi mwaka 2010. Dai lilikuwa alilala kwa nguvu na wale wanawake. Yeye anasema walikubaliana. Wao wanasema alikataa kutumia socks ya condom. Wakili wa Assange anadai kwamba madai ya Sweden ni ushirikiano na Marekani kumpeleka akauawe Marekani kutokana na kufichua siri zao.
Sweden avec les
Ouais.
Nilimuuliza Caroline
deux femmes là.
Pas du tout.
ambaye kutoka Ufaransa maoni yake kuhusiana na wanawake wa Sweden.
Parce que ça, c'est une manipulation politique. Parce qu'en fait, dans les pays démocratiques, on n'a pas le droit d'enfermer quelqu'un pour ses opinions politiques.
Je, ni kweli ni ubakaji? Akajibu, si kweli, hizo ni njama tu za kisiasa.
Or là, WikiLeaks, en publiant les diplomatique, a montré les démocraties en flagrant délit fasciste, en fait.
Maana pale pasipokuwa na demokrasia haki huvunjwa.
Et comme ils n'assument pas, c'est-à-dire l'Australie, la Suède,
WikiLeaks imeonyesha ukweli wa ufashisti, na kwa vile inashindikana kuvunja WikiLeaks, basi mataifa haya ya Australia, Sweden, Uingereza na Marekani ambao wote wameshiriki katika mateso ya wananchi wa Iraq, wao ndio wanawabaka watu kule.
l'Angleterre et les États-Unis sont tous mouillés dans l'histoire. C'est-à-dire qu'ils ont tous participé à la torture en Irak. Et comme par hasard, c'est ces pays-là qui veulent ça, en fait. Donc en fait, c'est un moment où ils préfèrent tuer la personne qui leur montre le miroir.
Sasa hivi wanapendelea kuwa mtu anayeonyesha haki na ukweli ili kuwavunja watu wengine moyo.
Ils veulent tuer le miroir plutôt que changer leur conscience morale ou faire un bilan sur Alors après, ça existe depuis tout le temps, puisqu'évidemment, la guerre du Vietnam, c'était déjà ça.
Lakini mambo haya hayajaanza leo, imeanza muda mrefu.
Ils avaient déjà fait des choses affreuses, etc.
Vita vya Vietnam kwa mfano vilikuwa hivyo hivyo, lakini wananchi waliamka wakapigana.
Mais le peuple s'est un peu révolté contre ça. Il y a eu des mouvements dans le monde entier. Là, on le découvre à peine, en fait.
Basi watazamaji wapenzi, mnazungumza Kiswahili na Kiingereza Africa Mashariki na dunia nzima. Kwa mara nyingine tumewaletea habari za mwanahabari mzao wa Australia Julian Assange ambaye sasa hivi yuko katika ubalozi wa Ecuador. Tumekwenda kule yale mazingira ambayo yapo ya Knightsbridge, Tumeongea na baadhi ya waandamaji ambao wanamtetea. Tumeona mandhari na mazingira yenyewe, askari wanaolinda ubalozi ule, na kusikiliza habari za bwana huyu ambaye alianzisha WikiLeaks, tovuti ya 2006 ambayo unaweza kutizama mwenyewe kwenye Google ukiweka neno wikileaks.org. Na pia tuna ndio mambo yanatokea sasa hivi London ambayo inaleta utata kati ya serikali mbalimbali ya Sweden, Uingereza, Marekani na Ecuador. Kwa mara nyingine ni Freddy Macha tukishirikiana na Urban Pulse kutoka London. Asante. Nipe kitabu nisome, niwafundishe wajinga wasiojua kusoma, wa kusindimba.